Katika shule ya upili ya wavulana ya Kisumu zimesambaratika baada ya bweni moja kuwaka moto. Hata hivyo, hakuna majeraha yoyote yaliyoripotiwa. Haya yanajiri siku mbili baada ya wanafunzi kurejea shuleni. Polisi hata hivyo wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo. Mwendo wa saa 2:30 asubuhi, shughuli za kawaida katika shule ya wavulana ya Kisumu zilikatizwa. Hii ni baada ya bweni linalotumiwa na takriban wanafunzi 100 kuteketea moto. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti ya Kisumu Hussein Alanson, chanzo cha moto huo bado hakijabainika na hakuna majeruhi.
Investigations are on. We will be able to see at a later date what exactly caused the fire. But what we can say at the moment is that so far no casualty has been reported. And apart from the damages, the assessment for the damage is also going on. We are going to involve the relevant agencies to do the assessment of the exact damages that have been caused. Even at the moment, we will not be able to say exactly what is the extent of the damage. But we know there are classes that have been damaged, there are dormitories that have been damaged, but no life lost and no casualties so far. That's the good part of it.
Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo Duncan Owiyo, angalau wanafunzi 100 wameathirika baada ya moto huo kuteketeza mabweni yao na mali yenye thamani isiyojulikana.
The unfortunate thing that our dormitory was in time with one of the classes, so that also got affected, one of the classes that are there. I also want to report clearly, we had 1,500 boys in the compound and none has been affected by this fire incident. There's no casualty by this fire incident. And I also want to report the fire has been contained, but now we are working on the program to make the school restore its status. About whether we can close or not, that one we are deciding a moment by the executive board and be communicated in due course by bulk SMS to our parents.
Wakati huo huo, Wizara ya Elimu katika kaunti ya Kisumu imewahakikishia wazazi kuwa wanao wako salama.
I just want to assure parents that all the students who are in are not hurt and the decisions.
Thank the students for keeping calm.
And I also want to thank the students for keeping calm, and that the public should not have anxiety. Things are okay.
Samia Dika, LookUp TV.